Mama hapa mbele yenu kwa niaba ya mbunge kama katibu wa mbunge wa jimbo la Ileje ndugu Godfrey Msongwe Kasekenya. Wakati yupo kwenye mchakato wa uchaguzi au wakati wa kampeni, kuna sehemu baadhi kwenye kata au wilaya kuna klabu ziliomba vifaa vya michezo ambavyo ni kuna jezi, kuna wengine wamepata jezi, wengine wamepata mipira. Lakini kwa kata ya Kalembo wamepata jezi pamoja na nguo za waamuzi na nyavu kwa kutokana kwa huku maeneo ya Kalembo ambako ni nyumbani. Wameweza kuikabidhi FATI vifaa vya michezo hivyo. Kuna nguo za waamuzi na jezi za wachezaji pamoja na nyavu. Kwa Mheshimiwa mbunge anapenda kutoa hivi vitu alivyokuwa ameomba kipindi cha mchakato wa uchaguzi. Kuna baadhi ya klabu ziliandika barua na kumuomba, kwa kile kilio chao wameweza kukisikia na kutafuta vifaa vya michezo hivi hapa vinavyoonekana hapa. Naomba kuwasilisha kwa wanafati Kalembo vifaa vya michezo kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge Godfrey Msongwe Kasekenya ambaye ni mzao wa Kalembo. Kwa ameguswa zaidi kulingana na kwamba kuna nyumbani. Hivi vifaa vinakabidhiwa ukiwepo uongozi wa wilaya michezo. Afisa utamaduni wa wilaya michezo tuko naye hapa, ili tendo anashuhudia na ataweza kukabidhi kwa hii fati ya Kalembo. Na katibu wa michezo wilaya Ilefa tuko naye hapa mzee Mwatwambo, naomba kuwasilisha.
Kwanza mimi nianze kumshukuru afisa utamaduni wa wilaya kwa kuja hapa Kalembo kwa kuongozana na viongozi wa chama cha mpira wilaya pamoja na katibu wa mbunge. Kwa maelezo niliyoyapata hapa ni kwamba Mheshimiwa mbunge tulipokuwa tunafanya kampeni za kuomba kuchaguliwa kwake, kuna klabu zilimuomba mipira pamoja na jezi. Sasa kwa maelezo ya katibu wake ni kwamba kila kata imepewa jezi, kama sio mpira imepewa jezi, kama sio jezi imepewa mpira. Lakini kwa kata ya Kalembo ametuambia kabisa kwamba ametoa mpira na jezi, alafu ule uzio wa golini pamoja na zani na bendera za wale washika bendera. Sasa nasema tu kwamba nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kuyaona haya, kwa kujibu yale maombi ya klabu zote kwenye kata. Ijapo mimi naweza kusema kwamba ametoa kwa kuanzia, kwa sababu amesema ametoa kila kata mpira mmoja, lakini kwenye kata kuna klabu nyingi, inawezekana ukawa mwendelezo wa kutoa hata kwenye klabu zingine. Kwa ni mimi nimshukuru tu kwamba kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi hususan upande wa michezo na kuwajenga vizuri vijana wetu kwa ajili ya mpira. Asante sana.
Ndugu zangu viongozi, mimi sina maneno mengi mengi, mmezungumza viongozi wengi. Kikubwa tu nataka kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa maana kwamba anatuhamasisha kwamba masuala ya michezo na wilaya Ileje tuende juu zaidi, kwa maana mnapopata vifaa kama hivi basi maanake ni hamasa kwa vijana wetu ndani ya wilaya Ileje ili michezo iendelee. Ni hilo tunaomba mtufikishie salamu kwa Mheshimiwa mbunge kwamba tunashukuru sana.
Asante sana kwa kweli, mimi kama katibu wa chama cha mpira wilaya Ileje nimefurahi sana kuona vifaa hivi, na hasa nikizingatia kwamba hasa bendera za vibendera pamoja na vifaa vyao vya waamuzi kwa ujumla pamoja na jezi. Nimefurahi sana kwa sababu hii inaleta picha fulani kwamba mpira unatakiwa uchezeshwe namna gani, kuwe na vifaa hivi. Na kadi ziko pale, kuna kadi nyekundu, kuna njano. Ukifanya mchezo unaweza kuondolewa ndani ya mchezo. Hii yani mimi imenitia moyo sana kwamba sasa tutazikuta kwenye vijiji, kwenye kata, vifaa vitaendeleza na kutoa picha ya mpira wa kisasa. Mimi namshukuru sana kiongozi wetu, mbunge wetu ambaye sasa anaonesha njia kwamba sasa mpira unatakiwa uchezwe namna hii na vifaa vya kisasa kama hivi na nyavu, ambapo ni mara chache sana kukuta nyavu vijijini. Sasa yeye ameonyesha kwamba nataka vitu hivi vienee wilaya nzima. Asante sana kwa hili, nashukuru sana.
Nadhani ngazi ya wilaya ni shukuru viongozi, katibu wa mbunge, katibu wa chama wa wilaya wa michezo na viongozi watendaji wa kata Diwani na viongozi wote pamoja na kamati nzima ya kata. Tunashukuru sana sana sana. Baada ya kusema haya machache, niko nyuma sana ya wakati, nilitaka tu niseme Mungu amsaidie kwa kusikia kilio chetu. Kilio hiki kimefika kwa wana Kalembo wote, kata nzima ya Kalembo. Sasa kwa niaba yao, asanteni sana sana sana, naomba mnifikishie hizi salamu.
Wewe umesema kwa niaba ya wana michezo, ila mimi nasema kwa niaba ya wanajamii, wananchi wote wa kata ya Kalembo. Mimi naomba Mheshimiwa ndugu katibu wa mbunge utufikishie salamu zetu za shukrani kwamba wana Kalembo wanashukuru sana kwa kitendo hiki ambacho amekwenda kutufanyia. Tumuombee tu kwa Mungu amzidishie maisha ili aendelee kutekeleza haja zetu ambazo tunaendelea kuziomba. Lakini kwa sababu umekabidhi kwenye kata ya Kalembo, na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata naahidi kuwapa ushirikiano hawa viongozi wetu wa kata pale unaweza ukasema pale watakapohitaji, lakini unaweza, unajua nashindwa sana kusema, unaweza ukasema wasiwe na utayari, lakini naamini tunashirikiana nao siku zote. Kwa hiyo amini kwamba yeye kama mbunge kilikofika amemkuta mdogo wake diwani yupo, na mimi nina mdogo wangu mwenyekiti na wengine, naamini tutaendelea kukilea hiki chama cha michezo ili kisianguke. Jukumu alio nayo aje aseme jamani, kijiji cha Kalembo tumepewa milioni 2 kwa ajili ya shule. Zahanati ya Kabale tumepewa milioni, nimetoa milioni 3. Ana muda gani wa kuja kusema? Sasa mimi naomba tuwe wajumbe wa kueneza ujumbe mzuri, lakini pia sisi ni mtoto wetu jamani. Yani unapopata samani yenyewe mliotoka pembeni haina shida, lakini
Uwe na amani tu, uwe na amani
unapopata mtu wa kutoka nyumbani ni tofauti na anapotoka sehemu nyingine. Kwa hiyo wengi wamesema sema atafanya kazi, lakini tunatakiwa tumseme sisi kwa mema. Mimi nipo tayari kumsemea kwa mema nayo yafanya, lakini ndugu zangu nawaalika na hawa mtakao waendea kuwapa michezo kokote tutakapo, basi tumsemee vizuri mbunge wetu. Pengine sasa mimi natamani ile zana ya mwaka mmoja mmoja sana nategemea inakuwa imeisha, kwamba tuitegemee tena inarudi tena ile, lakini itarudi kwa sababu ya kumsemea.
wa mmoja mmoja. Amina, nashukuru.